Ni zoezi ambalo wafungwa katika gereza la Malindi GK huifanya kila wiki ya pili ya mwezi, ambayo sio tu ya kusafisha mazingira, lakini inawawezesha zaidi kupata ujuzi wa kujiboresha kiuchumi kupitia kilimo cha bustani.
We use this in these cans at our horticulture section where we plant our seedlings. We do plant the seedlings for sale later. So at the end of the day, there is economic value both to the prison and to the inmates who learn through the horticulture practice.
Msimamizi wa gereza la Malindi GK Peter Mbuthia anasema mkondo huo pia umeigwa katika vyuo mbalimbali.
A young child is very, very productive in that when he goes home, what is taught in school, he'll try to emulate. So we tend to believe it permeates the society.
Zoezi la kusafisha Malindi ambalo sasa limeendelea kwa miaka 3 sasa liliathiriwa mno na janga la COVID-19 na kupora Malindi sifa yake ya zamani kama moja ya miji safi zaidi nchini. Sifa hiyo sasa inapaniwa kurejeshwa.
There can be some sort of other rubbish, eh? Maybe like these paper bags, the plastic paper bags and all, the ones that are used nowadays in the shops. Because those ones wear out very fast, we tend to burn them so that it does not fly away with the wind. And even the plastic papers that were burned, you can find one or two, but I make sure once they are collected, they are all burned.
Ben Kerera, K24, Wikendi.